Wana DAP tunafurahia na tutakuja uwanjani kuhakikisha kuwa tunaomba kura kwa unyenyekevu kwa Mama Phanice ili aweze kuwa MCA wa pili, kwa sababu hicho Chwele Kabuchai imechukua tu MCA mmoja tu tangu ugatuzi uanze. So yeye ndiye atakuwa MCA sasa wa pili hapa Chwele Kabuchai na alete uongozi mpya. Haya maneno tunasikia sijui mipini, sijui nini, sijui nini. Kwa Kiingereza, such things happen in failed states led by despots. That's when such things happen. Ati mipini, kupiga watu wakupigie kura hiyo, that's primitive. It happens in failed states under despots. If Chwele Kabuchai is under despotic leadership, this election is going to prove it. Na tumeeleza wale wasimamizi wa IEBC kuwa wawe waangalifu, wawe waangalifu zaidi, kwa sababu ile kura ilipita ya 2022 watu walimaliza hiyo kura na wakakasirika sana. Wakati tunaenda kwa by election ya Senate, voter turnout ikawa 22%. Watu walikataa kupiga kura, kumaanisha walikuwa wamekosa imani kwa IEBC. So tumeeleza afisa wa IEBC tutasaidiana nao ili imani kwa IEBC irudi kwa wananchi, wawe na imani na IEBC na wajitokeze kwa wingi tarehe 27 mwezi wa 11, kura yote ya MCA Chwele Kabuchai iwe kwa Mama Phanice. Tumekuwa na siku mrefu.